Wa tukio hili la mbio za marathon ambao zinaitwa MOI Marathon 2023, Naibu Katibu Mkuu Dr. Grace Magembe, mwenyekiti wa bodi ya wadhamini wa hospitali ya Mifupa MOI Profesa Charles Mkony, wakurugenzi ambao wamewakilisha taasisi majirani hapa ambapo tuko na Muhimbili National Hospital, Jakaya Kikwete, lakini vile vile wenzetu wa Chuo Kikuu Shiriki Muhimbili, wakurugenzi wote wa taasisi ya Mifupa MOI, watumishi wote, wawakilishi kutoka kwa wadau wote ambao wamekuwa tukishirikiana nao kwenye hizi mbio marathon, mameneja wote ambao wamekuja hapa kutoka MOI, washiriki wote, wanahabari, wadhamini wa MOI Marathon 2023, wageni waalikwa wote, habari za asubuhi.
Salama kabisa,
Habari za asubuhi.
salama inapendeza.
MOI oye! Marathon oye!
Oye,
Asanteni. Naomba niwasalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
kazi iendelee.
Mheshimiwa mgeni rasmi, Naibu Katibu Mkuu Dr. Grace Magembe, kwanza naomba nikutambulishe wewe mwenyewe mbele ya wana marathon wa mwaka 2023. Karibu sana. Naomba wasalimie na kuwapungia mkono. Asante sana. Mheshimiwa mgeni rasmi, mbele yako hapa ni washiriki wa mbio za marathon ambazo tumeshiriki nao tangia asubuhi saa 12. Naomba nichukue nafasi kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutuwezesha kufanikisha hii tukio la leo ambapo mbio za marathon mwaka 2023. Mbio hizi ni mara ya tatu zinafanyika na zimekuwa na malengo maalum kwa ajili ya kusaidia makundi mbalimbali ya wagonjwa ambao wanakuwa na uhitaji mkubwa hasa wa kufanyiwa operation. Mbio hizi zilianza mwaka 2021 kwa mafanikio makubwa ambapo iliwezesha wagonjwa 20 kufanyiwa operation ambao walikuwa na matatizo ya vibiongo, ambapo mwaka huo ilikuwa mara ya kwanza. Lakini tuliweza kufanikiwa pia mwaka jana ambapo watoto 100 waliweza pia kuhudumiwa kwa matatizo mbalimbali. Na mwaka huu shida kubwa ambayo tumeomba.
Lakini napenda nikutaarifu kwamba mbio hizi za MOI kama alivyosema mkurugenzi mtendaji zimeanza mwaka 2021. Malengo makuu ya mbio yakiwa ni kutangaza hospitali yetu pendwa ya MOI, kusaidia wagonjwa wanaotibiwa katika hospitali yetu, lakini pia kuimarisha, kuhamasisha watu kufanya mazoezi ya mwili ili kujiepusha na magonjwa, hasa magonjwa yasiyoambukiza. Ndugu mgeni rasmi, mbio za marathon kiukweli ni mbio za nusu marathon, maana marathon kamili ni kilomita 42, lakini ya kwetu ni kilomita 21. Zimekuwa zikifanyika kwa mafanikio toka kuanzishwa kwake, na mwaka 2021 tuliweza kukusanya kiasi cha shilingi milioni 280 kama alivyosema mkurugenzi mtendaji kwa ajili ya tiba ya watoto waliokuwa na vibiongo. Lakini mwaka uliofuata tuliweza kukusanya kiasi cha zaidi ya milioni 170 ambazo zilitumika kutibu watoto 100 wenye vichwa vikubwa, yaani hydrocephalus, na mgongo wazi, yaani spina bifida. Mwaka huu mbio zinalenga kusaidia walemavu wasiopungua 100 kupata miguu bandia ili waweze kutembea.
Ndugu mgeni rasmi, washiriki wa mbio za MOI Marathon, tunatamani ushiriki na upatikanaji wa fedha uendelee kuongezeka ili taasisi yetu ya MOI iweze kufanya makubwa zaidi mwaka hadi mwaka kwa ajili ya ustawi wa Watanzania wenye mahitaji maalum.
Pia tumetembea, kuna wale ambao tunakwenda ile ambayo haitaki stress ya kilomita 5 pia tumekwenda. Kwa nafikiri kila mtu amepata package ambayo alikuwa anaweza kuhudhuria. Lakini kwa namna ya pekee niseme tu kwamba kwa kweli niwapongeze MOI kwa ubunifu huu mkubwa. Huu mimi nauita ni ubunifu. Ameongea mwenyekiti wetu wa bodi. Na kwa kweli tunatambua juhudi ambazo serikali ya awamu ya 6 chini ya Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan imefanya katika kuboresha huduma za afya. Ujenzi umefanyika mwingi, vifaa tiba vimenunuliwa, dawa zinanunuliwa, lakini yote haya ili yalete maana ni lazima watu waweze kupata hizo huduma, waweze kuzitumia. Sasa tunatambua kabisa katikati yetu kuzigharamia kuna ambao hawana uwezo. Hapo ndipo MOI sasa imekuja na ubunifu wa kusaidia wale ambao hawana uwezo wasibaki nyuma na wao pia waweze kupata huduma. Kwa hiyo niwapongeze wale wote mliochangia. Hii ni sadaka mmetoa kusaidia watu ambao hawana uwezo wa kupata hizi huduma. Hongereni sana na Mungu awabariki. Lakini na mimi sitakuwa na mambo mengi ya kusema kwa sababu mengi yameshaongelewa na mwenyekiti wetu wa bodi pamoja na mkurugenzi wa taasisi. Wametangulia kusema kwamba MOI Marathon ilianza tangu mwaka 2021 na imeendelea kuwepo mpaka leo. Na profesa ametupa hapa challenge ya kuifanya isiishie tu ndani ya nchi, iwe ni marathon ambayo inatambulika kimataifa. Na nafikiri profesa mmeanza. Nimesikia hapa kuna uwakilishi wa chuo cha California. Yes. Kwa hiyo nafikiri wale wenzetu ambao wametoka California na wengine tutaendelea, na kikubwa niombe tu hapa taasisi ya MOI pamoja na wanahabari, tunahitaji kutangaza sana hii marathon kabla haijafanyika. Tukiitangaza kwa nguvu, nafikiri pia tutapata watu wengi zaidi na hata ambao tunatoka kutoka nchi za nje. Mtaona nyinyi wenyewe haya mazoezi yametusaidia na sisi pia kufanya mazoezi. Tunayo changamoto katika nchi hii, na mimi nichukue nafasi hii bila kuficha. Profesa Makubi ni mtu anayependa sana mazoezi. Nakumbuka alikuwa na utaratibu wa kufanya mazoezi hata watu wasipotokea anafanya peke yake. Yaani hana wasiwasi, atafanya yeye mwenyewe. Kwa hiyo haya mazoezi pia yanatusaidia sisi wenyewe kwenye afya zetu. Sasa hivi tuna ongezeko kubwa sana la magonjwa yasiyokuwa ya kuambukiza, ikiwemo kisukari, magonjwa ya moyo, magonjwa ya figo na magonjwa mengine kama hayo, shinikizo la juu la damu. Na hayo magonjwa yote yanazuilika endapo tu miili yetu itakuwa iko active, itakuwa iko physically active muda wote. Kwa hiyo leo hapa tumejitokeza wengi. Natamani nilikuwa naongea hapa na prof nikasema inabidi tufikie mahala tusisubiri tu marathon, lakini angalau kwa wiki mara mbili itokee watu wakimbie tu wenyewe barabarani. Yaani ukimbie tu mwenyewe kwa ajili ya afya yako. Sio lazima kusubiri marathon ya MOI. Naona kuna marathon ya Tigo, tunawashukuru kwa sababu mnatuchangamsha. Lakini niwaombe wananchi wenzangu tuweke mazoea ya kufanya mazoezi.